Shambulio la kigaidi la mjini Barcelona limewaua watu 14 na kujeruhi wengine zaidi ya 100. Mshambuliaji aliliendesha gari katikati ya umati wa watu. Magaidi wengine walitaka kujiripua katika mji mdogo wa Cambis, Catalonia, jimboni Barcelona, lakini polisi ilipambana nao na kuwaua watuhumiwa watano. Msako bado unaendelea na washukiwa wanne tayari wamekamatwa. Mwanaharakati wa kupambana na ujangili Wayne Lotter ameuawa kikatili nchini Tanzania kwa kupigwa risasi. Lotter, mwasisi wa wakfu wa PAMS, aliuawa usiku wa Jumatano katika eneo la Masaki jijini Dar es Salaam. Amewezesha kukamatwa kwa majangili wa pembe za ndovu nchini Tanzania na polisi wanachunguza kifo chake. Shirika linalofuatilia utendaji wa polisi Kenya, IPOA, linafanya uchunguzi wa vifo 28 vya raia vilivyotokea kufuatia matokeo ya uchaguzi. Kumekuwa na madai kwamba polisi wanahusika na vifo hivyo. Umoja wa Mataifa umetaka uchunguzi kamili ufanyike wa mauaji ya wachunguzi wake wawili huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wataalamu hao waliuawa mwezi Machi wakati wakichunguza vurugu na makaburi ya pamoja jimboni Kasai. Na Afrika Kusini inapanga kumpatia kinga ya kidiplomasia mke wa rais wa Zimbabwe Grace Mugabe, ambaye itamwezesha kurejea mjini Harare na kuepuka kushtakiwa kwa kumshambulia mwanamitindo na kumjeruhi. Awali polisi ilisema imezuia Bi Mugabe kuondoka nchini humo.